Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ukurasa wa 10, kuna sehemu inasema kwamba dunia hii ipo katika mfumo ambao umeandaliwa na watu fulani fulani. Watu wote duniani wanaendeshwa na mfumo ambao uliandaliwa na jamii ya watu fulani ambao walionekana kujua mambo mengi sana kuliko watu wengine, lakini hata wao wenye akili nyingi walizokuwa nazo kuna mahali fulani walizipata. Mfumo wa sasa sio mfumo wa Mwafrika, sio mfumo ambao uliandaliwa na mfumo, ni mfumo wa Kibabiloni ambao uliandaliwa na baadhi ya watu fulani fulani ambao walionekana kwamba wao ndo na akili kubwa kuliko watu wengine. Na ndio maana unakuta maeneo mengi duniani yameathiriwa pakubwa na mfumo aidha wa mfumo wa Kibabiloni au mfumo wa Kirumi ama mfumo wa Wagiriki. Na sasa hivi tuko katika utawala wa huyu anayejiita kiranja wa dunia ama mbabe wa dunia, taifa ambalo anajidhatiti kama taifa kubwa ambalo linaongoza kwa uchumi mkubwa duniani, linaongoza kwa teknolojia kubwa duniani, lenye bunge ambalo ni Congress yenye ushawishi mkubwa duniani. Lakini katika ukubwa huo pia taifa hili limesababisha majanga na matatizo mengi mengi sana duniani. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba bado una changamoto kubwa kama nilivyosema jana ya kwamba Urusi ili afanikiwe zaidi, ili apige hatua zaidi katika vita hivi ambavyo sasa hivi anachangiwa ama anapambana na mataifa zaidi yasiyopungua 30 yote yanamchangia mtu mmoja ambaye ni Vladimir Putin, ambapo Putin anasema yeye anapigania kile ambacho ni chake, anapigania usalama wa taifa lake, anapigania Urusi ya baadaye na sio Urusi ya leo. Anasema kwamba ili aweze kufanikiwa na kuwa na usalama zaidi na ulinzi ambao umeshiba na umekomaa zaidi, Urusi anatakiwa atangaze vita kamili. Vita kamili. Na ndio maana jana nilivyo naongea na Isa Benson Mwakilembe nilisema kwamba Urusi anatakiwa asogee kilomita kama 50 ama kilomita 100 mbele, ili majimbo yake yote, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba Zaporizhia, kwa maana kwamba Luhansk People's Republic na Donetsk People's Republic, ili yawe salama, inabidi Urusi asogee mbele kilomita kama 50, ikiwezekana mpaka kilomita 100. Lakini kwa sasa hivi akishindwa kuwasogeza mbele, maana ni kwamba adui anakuwa yuko mlangoni kwake, na adui akiwa mlangoni kwake inakuwa ni ngumu sana kwa mwenyeji kupigana vita na akashinda, itakuwa ni ngumu sana. Lakini hata hivyo tumeona baadhi ya kwamba ana ulinzi ambao ni mkali zaidi na jeshi ambao ni bora zaidi. Ameendelea kupambana mwanzo mwisho kuyalinda maeneo amesema ni ya kwa, ambao ameshasema ni ya kwake. Na tarehe 30 mwezi wa 9 2022 tunaona kwamba bunge Urusi Vladimir Putin alitangaza rasmi na viongozi na kusaini kwa mara ya kwanza ya kwamba maeneo yote ambayo yako chini ya vikosi vyake au maeneo ni ya Urusi, na atakuwa maeneo ya Urusi milele na atayalinda milele kwa nguvu zote, kwa gharama yoyote ile atayalinda maeneo hayo pasina kusita ama kumwogopa mtu yoyote yule, ama ikibidi atatumia hata mabomu ya nyuklia kuhakikisha kwamba anaweka usalama ambao ni thabiti na wenye nguvu zaidi. Anasema Santiago anasema kwamba upande wa Ukraine, upande wa manyang'au, upande wa magharibi, Marekani na washirikina wake wote. Anasema kwamba Santiago kutoka huko Katoro anasema kwamba hata Marekani afanyeje, hata afanye nini, hata ainuke, ainame, abinuke, hata afanyeje, Marekani hataweza kumshinda Urusi pale nchini Ukraine, hata afanyeje. Hata hivyo tumeona wazi ya kwamba bado kila siku roho za watu zinaondoka nchini Ukraine, kila siku pesa nyingi zinaongezwa nchini Ukraine. Kila siku Umoja wa Ulaya naye ametangaza kuongeza package mpya nchini Ukraine. Tumeona Uingereza naye, tumeona Emmanuel Macron huyu ambaye mataifa mengi ya Afrika Magharibi yamemkataa. Katika kipindi ambacho Ufaransa amekataliwa vibaya mno, amepingwa vikali vibaya mno, ni kipindi hiki ambacho Ufaransa inaongozwa na mpuzi mmoja ambaye anaitwa Emmanuel Macron, ambaye amekuwa akiyanyonya na kuyalazimisha mataifa mengi. Maana utakumbuka pia kuna mataifa zaidi ya 14 barani Afrika, mataifa zaidi ya 14 yako barani Afrika ambayo hawana benki kuu. Unaweza ukafikiria ukaona jinsi gani wa Afrika ambao tuko nyuma, jinsi gani wa Afrika ambao hatufikirii vizuri. Yaani ziko nchi 14 Nchi 14 Afrika Magharibi ambazo hazina benki kuu. Kwa maana kwamba anamaanisha nini? Mataifa hayo pesa zao wanahifadhi katika benki ya Ufaransa. Na mataifa hayo yanapohifadhi katika benki ya Ufaransa, maana yake ni kwamba Ufaransa imekuwa ikikata hela nyingi sana kama kodi ya kuwahifadhia mali zao. Yaani mataifa zaidi ya 14 unaosikia si huko Gaboni, unaposikia si huko Equatorial Guinea, sijui Guinea Bissau, unaposikia huko Togo, unaposikia huko wapi zamani Mali vile vile, Ivory Coast, sijui Senegal, mataifa mengi ya Afrika Magharibi yote zaidi ya 14 hawana benki kuu, isipokuwa pesa zao wamekuwa wakizihifadhi Ufaransa. Yaani viongozi wa Afrika pesa zao wamehifadhi Ufaransa. Kwa maana ili kiongozi aende akachukue pesa kwa ajili ya kuhudumia wananchi, inabidi atoke Afrika aende akadraw pesa Ufaransa. Ndio ujinga ambao umefanyika na ndio ujinga ambao upo. Kwa hiyo Emmanuel Macron naye mwenyewe pia alikuwa amekaa kimya. Sasa hivi mnamo tarehe 6-7 ametangaza kuongeza package mpya ama kumsaidia Zelensky ama Zelensky kama anavyomuita Santiago kutoka huko Katoro. Na hata hivyo ifahamike ya kwamba bado mambo yamekuwa ni magumu sana kwa pande zote mbili. Mambo yamekuwa ni magumu sana kwa Ukraine, sababu Ukraine pia isipokuwa tu kwamba anapewa support, anaungwa mkono na manyang'au, lakini Ukraine kama Ukraine ameshaisha, na ndio maana kila siku amekuwa akitangaza, kila siku amekuwa akilialia na kupiga ukunga kuomba msaada kwa mataifa magharibi ama kwa mabosi wake, kwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Lakini the winter is coming, na ndio maana anasema kwamba mtaalamu Montefelio alisema kwamba the winter is coming, kwamba Urusi alikuwa anajua wazi kwamba kipindi cha baridi ndio kipindi pekee ambacho atapata mafanikio makubwa mno, sababu kipindi cha baridi ndio kipindi ambacho wazungu wengi wanakuwa wako busy sana, wanahangaika, wanateseka, sababu wazungu, bidhaa muhimu ambao wazungu wanaitumia ni gesi, ukiachana mafuta. Sasa kipindi cha baridi kinakuja kwa upande wa Ulaya ambapo hali inakuwa ni mbaya sana Ulaya kote sababu ya baridi na mpaka watu wanakufa. Na kipindi hicho gesi ndio bidhaa muhimu na ndio bidhaa pendwa ambayo inakuwa inatafutwa kwa udi na uvumba. Isipokuwa mwisho wa siku ni kwamba wanahitaji gesi, na Urusi amesema kwamba hana mpango wowote wa kufanya marekebisho yoyote ama kuongeza gesi ama kuongeza uzalishaji wa gesi ama mafuta ndani ya taifa la Ulaya, isipokuwa acha wapambane na hali zao. Ukiangalia ni wazi kwamba ndugu yangu nani Mwakilembe na wengine wote ambao wananisikiliza kwa upande wa IBM Channel na kwa upande wa MBM na maeneo mengine kote huko, iwe ni mwa group ya ukuu wa Mwafrika, baba wa kivita ama na historia ya dunia, ni wazi kwamba mpaka sasa hivi Zelensky juzi aliomba umoja wa NATO ya kwamba eti umoja wa NATO uishambulie Urusi kwa kutumia makombora ya nyuklia. Unaweza huyu ni rais wa nchi ambaye amechafukwa, vita vinamshinda, unaona hali ni ngumu, maana Zelensky anatumia nguvu kubwa sana, mbali na kwamba na msaada anaopewa, mbali na kwamba anapewa msaada wa kila aina, anapewa pesa, anapewa silaha nzito nzito, makombora, anapewa ndege, anapewa drones, anapewa mamluki, majeshi wa mamluki anapewa wengi wa kutosha. Lakini hata hivyo Zelensky ameonekana kupata mafanikio ambayo sio makubwa sana, japo yanatia matumaini kwa upande wake yeye, isipokuwa ni wazi kwamba Urusi ametangaza dhama, Urusi ametangaza kiama pia dhidi ya upande wa magharibi. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba bado hali inakuwa ni tete. Hata hivyo tumeona baadaye Zelensky amesema kwamba watu walimnukuu vibaya, hakumaanisha kwamba umoja wa NATO hakujihami uishambulie Urusi kupitia mabomu nini ya nyuklia, isipokuwa alikuwa ameteleza. Lakini ukweli ni kwamba Zelensky ama Volodymyr Zelensky anatamani sana Urusi ishambuliwe ama ipigwe na makombora ya nyuklia, kwa sababu kwamba anaona kabisa ni wazi kwamba ana safari ndefu sana ya kumshinda Urusi vitani. Yaani Umoja wa Ulaya na Marekani na Zelensky mwenyewe ana safari ndefu sana ya kumshinda Urusi vitani, sababu ukiangalia ni wazi kwamba Urusi ni moja ya taifa kubwa na lenye nguvu duniani, kwa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani, na wako vizuri sana kwenye upande wa jeshi la ardhini kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo kuvunja ukuta wa Urusi na kuchukua maeneo imekuwa ni kazi kubwa sana, na kazi hiyo imegharimu sana, wanajeshi wengi wamekufa na nguvu nyingi imetumika na pesa nyingi imetumika vile vile mpaka kuhakikisha kwamba amechukua baadhi ya majimbo. Ukisikia Zelensky amechukua baadhi ya vijiji, amechukua baadhi ya miji, amechukua baadhi ya maeneo, ujue ya kwamba kuna gharama kubwa sana ambayo Zelensky ameingia mpaka kufanikiwa kuchukua maeneo hayo, pamoja na kupoteza wanajeshi wake wengi zaidi tangu vita vianze tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022.
Tumeshuhudia hapo jana mtaalamu jasusi huyu Vladimir Putin, mbabe wa kivita ama Kadyrov anamwita mtakatifu, akiwa ametimiza miaka isiyopungua 70 tangu kuzaliwa kwake mwaka 1952, mwezi wa 10, mwanzoni mwanzoni kabisa. Basi Putin amekamilisha miaka isiyopungua 70. Na taarifa nyingine kubwa ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu ambao hawajaipata bado ni kwamba serikali kuu ya Moscow, serikali kuu inayoongozwa na Vladimir Putin, tangu mwaka 1999 wametangaza kufutilia mbali sikukuu hizi za kijinga ama za kipuuzi. Kwa baadhi ya watu wengine wametangaza kufutilia mbali sikukuu ya Christmas. Kwa mara ya kwanza katika historia, mimi mwenyewe ndo nimesikia kwa mara ya kwanza kwamba eti taifa linafuta sikukuu ya Christmas, wanafutilia mbali. Taarifa hizi zimetangazwa na serikali kuu ya Moscow kwamba wako mbioni kwamba huenda wakafuta sikukuu ya Christmas. Hakuna kusherehekea sikukuu ya Christmas nchini Moscow. Taarifa ambazo ni mbaya na ni mbaya sana kwa upande wa wale wote ambao ni wanakondoo wa Bwana, kama kwamba Wakristo, kwa maana kwamba sikukuu ya Christmas imefutwa nchini Urusi, haitakuwepo kwa mwaka 2022 kwa mara ya kwanza katika historia, tangu miaka ya nyuma sana 1812 imefutwa. Lakini pia hawajaishia tu hapo, serikali ya Moscow imetangaza pia kwamba watafutilia mbali pia sikukuu ambao wengi mmekuwa mkisherehekea kwa maana kwamba ni mwaka mpya, lakini sio mwaka mpya kwa sababu mwaka mpya unafanyika Januari, na Januari ni moja, na mwaka mpya ni moja ya sikukuu ambazo walikuwa wanasherehekea Warumi zamani na Wagiriki, sikukuu ambazo walikuwa wanamsherehekea mungu wao ambao aliitwa Janus, na Janus ndo huyu ndo kapelekea jina la neno January. January comes from the word Janus. Ilikuwa ni sikukuu za wapagani za Kirumi za zamani, na amesema pia anakwenda kufutilia mbali sikukuu ya mwaka mpya pia haitakuwepo. Taarifa nyingine ni kwamba huenda pia uchaguzi ambao unafanyika utafanyika 2024 na kuendelea wa kumchagua kiongozi mpya ndani ya Urusi, huenda pia uchaguzi huo usifanyike kwa sababu tu za kadha wa kadha kiuchumi, kama pia na vita ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi huko nchini Ukraine. Operation hii muhimu, operation maalum na ni operation ngumu mno ambayo huenda pia Vladimir Putin akatangaza pia uchaguzi huenda siku za mbeleni usiwepo ama ukasogezwa mbele. Huenda pia kama ni moja ya mbinu ili yeye aendelee kuwepo ama kusalia madarakani kwa lengo la kukamilisha malengo makubwa ya kuifanya Urusi kuwa taifa kubwa lenye nguvu na heshimika ulimwenguni. Taarifa chache tu ni kama hizo kwa siku ya leo. Niwashukuru sana wanazengo, wanaukuu wa Mwafrika, baba wa kivita na historia ya dunia, na wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia na wale wote ambao mmeendelea pia kutuunga ama kutushika mkono katika kitabu chetu ambacho mnaendelea kukinunua. Sana sana wengi ambao wametoka nje, Marekani, wapi huko, tunashukuru sana. Nashukuru sana. Lakini mtu wote ambaye yuko nje ya Afrika, Marekani ama wapi, mwenye kuhitaji kitabu basi awasiliane moja kwa moja na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ataweza kumpa utaratibu unaotakiwa kwa ajili ya kutuma ama hela husika. Kitabu kipo, na kama jana tulikuwa tumekiadvertise kwa kupitia channel yetu kule kubwa redioni na upande wa YouTube. Kwa watu wote mnaomba kuendelea kutuma ama kutafuta kitabu hiki kwa lengo kubwa la kujikomboa kifikra, ili tuishi maisha ambayo ni halisi zaidi na pengine kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Tumesema mwanzo ya kwamba maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa hayana umri. Tukaifahamu historia yetu kwa ujumla. Asanteni sana, asanteni sana. Namba ili upate kitabu hiki utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana kuwa Mwafrika udumu kwetu milele. Basi katika Mungu.